Tukimaliza hapo sasa tunakwenda hivi, neno likiwa mfano tujalie neno lina maana nzuri na mbaya, alafu wewe umekusudia nzuri, yafaa kulitumia, umekusudia moyoni vizuri, yafaa kutumia neno hilo? Uislamu umefundisha hivyo. Sasa mimi nitarudi kwenye vitabu kadhaa kwa kumalizia. Katika hivyo kwanza tumwambie kwamba sisi hatukalifishwa na sheria ya Uislamu kuingia ndani ya moyo wa mtu. Sisi tuhukumu matamko yakiwa ni wazi, tunasema haya ni matusi, huu ni ukosefu wa adabu, basi moyoni wewe ndio unaojua na Allah tabaraka wa taala wakati unatamka. Sisi ndio tukalifishwa. Nitamsomea maneno ya An-Nawawi, nitayaacha mengine ya Al-Baghawi, lakini nitakwenda kwenye maneno ya An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wakati anahitaja hadithi na kisa cha Osama. Unajua Osama kuna mtu alimuua baada ya kusema nini? La ilaha illa Allah. Alipokuja kwa bwana mtume Osama akamuelezea bwana mtume, mtume akamwambia aqala la ilaha illa Allah wa qataltahu, kasema la ilaha illa Allah alafu ukamuua. Qala qultu ya Rasulullah inma qalaha khawfan min as-silah, ewe mtume, huyu alisema ile la ilaha illa Allah kwa kuogopea nini? Silaha. Umeelewa? Hapa Osama kaingia ndani ya nini? Ndani ya moyo. Alitakiwa yeye mtu katamka la ilaha illa Allah, twahukumu dhahiri ya maneno ulivyotamka. Osama kwa vile huyu bwana kweli kibinadamu, kwa sababu Osama alikuwa ni mutaawil, na ndio maana Osama hakusimamishiwa hadi. Hii ni faida ilmia. Aliua kweli, lakini kwa nini mtume hakumsimamishia hadi? Alikuwa ni mutaawil, ana taawil kwamba kwa yale mazingira, ukisoma hivi kisa, huyu bwana aliua watu sana. Sasa alipoliwa timing na Osama na panga lishamuelekea, akasema la ilaha illa Allah, akatamka shahada. Kwa Osama akaona huyu kaogopa upanga tu, sio mkweli, ngoja nimalize. Ushatuulia watu wote wanajeshi humu, shamaliza sasa mimi nishaku timing hapa, ndo la ilaha illa Allah. Aliona yafaa kumuua, sio kama ameua kwa makusudio, ndio maana kusimamishia hadi. Alipokuja kwa bwana mtume, mtume akamwambia, mtu akasema la ilaha illa Allah ukamua. Aliposema hivi mtume akamwambia, afala shaqaqta an qalbihi hatta ta'lama aqalaha am la, basi wewe siwenge ufunue huo moyo wake ukajua kwamba huo moyo umesema. Fa'ilu wa qala hapa wanasema alilmi ni alqalb. Je, moyo umetamka kweli au ulikuwa ni ulimi? Kwa maana mtume akamlaumu, wengeufunua moyo wake. Mtume akakariri mpaka Osama akatamani, mimi ile siku pale ingekuwa sijasilimu, kaja nikasilimu baadaye ili ikafutwa yale makosa. An-Nawawi, msizeni Nawawi anasemaje? Qawluhu sallallahu alayhi wasallam afala shaqaqta an qalbi hatta ta'lama aqalaha am la, alfa'ilu fi qawlihi aqalaha huwa alqalb wa ma'nahu annaka inma kullifta bil'amal, hakika wewe umelazimishwa ufanye tu, utende bidhahir, utendee kazi yale ya wazi yanaonekana au yanayosikika. Wama yantiqu bihi lisan, na kile kinachozungumza nini? Ulimi. Sasa tukwambia Mziwanda msikilize An-Nawawi, alafu wewe useme An-Nawawi hajasoma. Sisi hatujasoma sawa, twaropokwa. An-Nawawi huyu nawe aropokwa? Anasema maana yake Osama, mtume alimtaka wewe ufanyie kazi dhahiri. Mtu katamka hivi, hukumu dhahiri. Sawa sawa. Wa amma alqalbu falaysa laka tariqun ila ma'rifatin. Ama sawa, ama moyo wewe huna njia. Wama yantiqu bihi lisan wa amma alqalbu falaysa laka tariqun ila ma'rifati ma fihi. Ama moyoni wewe huna njia ya kujua kilichoko moyoni. Sisi tukwambia Mziwanda, sisi hatukujua wala sisi hatuna njia ya kujua moyoni mwako. Wewe umesema mshangazi na mshangazi neno la kihuni, na tumekuonyesha ulivyojigonga hukueleweka, mara katika istilahi, mara si neno hili la maana halisi, mara kuna maana ya kihuni, mara kadha, mara m haibadilishi maana, kwa maana ya mshangazi ni shangazi. Wewe mwenyewe umejigonga gonga huko, watu washakusikia. Sasa wewe ulitakiwa, sisi tulikuwa tuhukumu dhahir. Akasema hivi, Fa ankara alayhi imtina'ahu min al-amal bima dhahara, fa ankara alayhi imtina'ahu, Mtume akampinga Osama kule kuacha kwake kufanyia kazi kile kilichomdhihirikia kutoka yule bwana, bilisani, kwa kutumia nini? Ulimi yule bwana, kwa sababu alisemaje? La ilaha illa Allah. Kwa sisi tusipofanyia kazi matamko yako, tukazuiliwa kufanyia kazi na kuyakosoa kwa sababu wewe ulikuwa una nia nzuri, huko ni kinyume ya mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa? Sababu Bwana Mtume alimtaka Osama, wewe ulikuwa tu utumie ile dhahiri ya ulimi wa mtu aliposema la ilaha illa Allah, ukaacha kufanyia kazi dhahiri lisan, ukenda ukahukumu, ukatoa hukumu kwa yaliyoko katika moyo, hali ya kuwa wewe njia ya kufikia kuyajua yaliyokuwa moyoni huna njia hiyo. Umeelewa jamani? Waqala afala shaqaqta an qalbihi litanzura, Mtume akamwambia basi sasa si ndio ufunua basi huo moyo wake, alafu ukaona, alafu ndio ukamua. Ndio sawa. Hal qalaha alqalbu wa'taqadaha wa kanat fihi am lam takun, na ukajua je hii kalima hii shahada ilikuwepo haikuwepo ndani ya moyo. Hapa anaelezea nani? Al-Imam an-Nawawi aelezea maana ya hadithi. Bal jarat ala al-lisan fahasib, yani ukahukumu kwamba ile neno jarat ala lisan limepita tu kwenye ulimi wake bwana, lakini huyu katamka aogopa silaha. Ulikuwa basi ufunue moyo kama una uwezo huo. Mtume alikuwa kama anampa challenge, yani wa anta lasta biqadirin ala hadha. Manake mtume alikuwa anamuonyesha kwamba wewe na wewe huwezi kufikia huko, huwezi kuufunua moyo wake ukajua ya moyoni. Wewe ulitakiwa uhukumu kwa dhahiri kwa kile kilichotamkwa kwenye ulimi. Angalia Imam Nawawi anasema faqtasir ala lisani fahasib, tosheka bwana na ulimi wa mtu alipotamka, basi mambo ya moyoni hayakuhusu. Mmemuelewa Mziwanda? Mjamuelewa? Sasa yeye amekuja moyoni, mtu nia yake msihukumu. Sisi tumechukua dhahiri ya ulimi wako ulipotamka. Mwisho bwana, tukwambia bwana, haya matamko si mazuri na ulitakiwa uyaache, na ndio adabu ya Uislamu. Rejea tafsiri za wanawachuoni, mfano tafsiri ya al-Imam Qurtubi anaeleza kwenye kauli yake Allah tabarak wa taala, ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna wasma'u walilkafirina adhabun alim. Ukienda huko utaona wanawachuoni wanaeleza kwamba pale walipokatazwa masahaba wasiseme ra'ina, hali ya kuwa neno ra'ina wao walikusudia kwamba tugeukie, tutazame, tupatilize, hasa wanapokuwa wanafundishwa sheria, zitazame hali zetu. Al-Imam Saadi alikuwa ndo maana yake, lakini Mayahudi walikusudia ar-ra'in. Ra'in ni ismu fa'il min ar-ru'una, ni ule upumbavu. Kwa wao masahaba walikuwa na bwana Mtume ra'ina, yani tuzingatie, tupatilize, tazame hali zetu. Lakini wao wakisema ra'ina wanakusudia ismu fa'il ya nani? Ya mpumbavu. Hapo wakaambua waumini, nyinyi lengo lenu zuri moyoni, lakini madamu tamko hili kuna watu wanalitumia vibaya Mayahudi, nyinyi msiseme ra'ina waqulu ndhurna. Sasa wewe mwambieni bwana Mtume tutazame, tumieni neno hii ile na hii, maana ni sawa, lakini kwa kuwa neno hili wamelitumia vibaya Mayahudi kumtukana bwana Mtume, wakakatazwa. Sasa ukisoma huko unaona al-Imam Qurtubi katika aya hii anasema fi hadhihi al-aya dalilani, kwenye aya hii kuna dalili mbili. Ahaduhuma ala tajannubi al-alfadh al-muhtamala, kuna mafunzo ya watu kujiepusha na matamko. Ala tajannubi al-alfadh al-muhtamala, kujiepusha na matamko yenye kutegemea maana hii na hii. Allati fiha at-ta'rid lit-tanqis wal-ghadb, matamko ambayo ndani yake yanaweza yakaashiria kukosa adabu, tanqis, kumtia aibu, kupunguza hadhi na heshima ya mtu. Uislamu umetaka mtu ayaache matamko hayo. Hii ni tafsir ya al-Imam al-Qurtubi kwenye aya hiyo, katazame mjaladi niloutumia mimi huu wa mwanzo ni ukurasa wa 367. Mtani radhi, nimeambiwa nimalize na ndo namalizia hivyo insha Allah taala.
Taka tutumuonyeshe kwamba wanawachuoni mbona wanafahamu kwa maneno ambayo kama kweli tutakubali kwamba neno hilo lina maana nzuri na mbaya, japo huko tumesema neno hilo halina maana nzuri na nini na mbaya, ni maneno ya wakihuni, lakini tujalie unavyotaka. Tumekumaliza kwenye habari ya nia. Katika maqasid al-lafzi nukta zetu za kumjibu imekuwa ni nini? Nukta ya kwanza tumesema kaida yenyewe sio mutarida ala itlaqiha, na tumeona tatbiqati yake, implementation yake na muradi wake, na tukaona kwamba maneno yanapokuwa sarihi yako wazi yahukumiwa maneno hayo. Ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila madha la nia. Qaida nenda katika al-ashbah wa an-nadhair as-Subki ameitaja qaida hiyo. Wewe hukuisema kwa sababu ya ule utapeli wa kielimu, lakini tumeyasoma maneno ya Imam an-Nawawi yameeleweka kwa watu kwamba wewe unachotakiwa ni kuhukumu dhahiri ya ulimi, na Osama ndio alichotakiwa kwa yule mtu alomuua baada ya kutamka la ilaha illa Allah. Baada ya kuzungumza wajua huyu alitamka tu aogopa, mtume akamwambia moyoni mwake hujaingia. Sasa ulipaswa wewe ujizuilie na kumuua kwa kuhukumu tamko lake tu, si ndio? Sasa tutakwenda katika kitabu kimoja kinaitwa Mu'jamul Manahi Al-Lafdhiyya cha Bakar bin Abdullah Abu Zaid. Ni mu'jam ya matamko ambayo yamekatazwa. Amefanya kazi kubwa huu mjallad, ameandika matamko ambayo yamekatazwa Muislamu kuyatamka. Amefanya kazi kubwa sana. Alipofika katika ra'ina, katika harfu ya ra, akatamka ra'ina, alafu akaileta aya qala Allah ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Al-aya. Nimesoma maneno ya nani? Ya Imam al-Qurtubi kwenye aya hii kwamba mtu atakiwa ajiepushe na maneno ambayo yana ihtimali, al-alfadh al-muhtamala, na maana hii na maana hii. Ikiwa kweli neno hilo lina maana, ajiepushe nayo pia, hasa inapokuwa ile maana nyingine inaleta nini? Kukosa adabu, tanqis, kutia aibu, maneno yasiokuwa mazuri, jiepushe nayo. Huu ndio Uislamu. Sasa hapa alipoileta aya hii Sheikh Bakar Abu Zaid akanukuu maneno qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala fi al-i'lam al-muwaqqi'in. Ibn al-Qayyim amesema katika I'lam al-Muwaqqi'in, nahahum subhanahu an yaqulu hadhihi al-kalima. Allah amewakataza utakasifu wa mapungufu wake, amewakataza masahaba wasitamke tamko hili ra'ina, ma'a qasdihim biha al-khair. Sikizeni maneno ya wanaochuoni hawa, sio Mziwanda. Mziwanda sio mwanachuoni wewe. Pamoja na kukusudia kwao kheri, masahaba wanatamka ra'ina kwa bwana mtume, walikuwa wanakusudia ile undhurna, tutazame, tuzingatie, tupatilize, tazame hali zetu unapotufundisha. Wale waliokusudia ra'ina maana yake ni ismu fa'il ya ra'in, kwa ra'ina maana yake ni mpumbavu. Sasa Mayahudi wakapata fursa ya tamko hili kumchafua bwana mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ambavyo wahuni wamepata fursa ya neno mshangazi kumchafua bwana mtume pamoja na mkewe Bibi Khadija. Allah akawakataza masahaba msiseme ra'ina, sababu liko tamko lina maana kama hiyo nzuri na halikutumika na watu wabaya kwa maana mbaya. Umeelewa vizuri? Kwa kama alikuwa vile anawabaisha, usichukue maana nzuri mbaya ukafanya kwa maana nzuri. Sasa wewe Kiislamu kama shekhe utakuwa usilitamke kabisa kama tamko hilo lina maana ya kihuni na nzuri. Ndio Uislamu huo, hebu rudi nyuma. Lakini huko mwanzo tushazungumza sisi kwamba hili tamko halina maana nzuri, tamko la kihuni. Kwa akasema al-Imam Ibn Qayyim, nahahum subhanahu an yaqulu hadhihi al-kalima ma'a qasdihim biha al-khair lialla yakuna qawluhum dhari'atan ila at-tashabbuh bil-yahudi fi aqwalihim wa khitabihim. Kwa nini walikatazwa? Ili isiwe kwa kutamka tamko hilo ndio njia, ndio uchochoro wa kujifananisha na Mayahudi kwenye maneno yao na mazungumzo yao. Na wewe wakatazika Mziwanda kutumia neno hili, usifanishe na wahuni. Wahuni watu wa mafilamu, washenzi huko kutoa maneno mshangazi, wewe utakiwa uliache, usifanishe na wahuni. Na ndio maana huko umesema kule kama hujatongozwa hujafanya kazi ya dini. Maneno haya kutongozwa ni ya nini katika uwanja wa dini msikitini? Tena katika siyaki muundo kama huu wa maneno, Au kumwambia mtume ni piskali. Neno hili la nini? Piskali hasa yatumika kwa mwanamke. Lakini wewe umetamka kwa mtume, tusema labda ulikosea. Ya nini pia? Tamka piskali. Eti hivi ndo asema ataka kuwasaidia nini? Vijana. Wewe hujawasaidia vijana, umewadhuru vijana. Umewafanya vijana waendelee na maneno yao ya kihuni kwa sababu na shekhe umetamka. Haya. Fa innahum kanu yukhatibuna biha an-nabi. Neno hili Mayahudi walikuwa wanamuita bwana mtume sasa, wayaqsiduna biha al-sab, lakini wanakusudia nini? Matusi. Wayaqsiduna fa'ilan min ar-ru'una, walikuwa wanakusudia mtendaji, ismu fa'il ya ar-ru'una. Fanaha war-ru'una ni ule upumbavu, alhawaj walhamaqa. Fanahahum, fanaha almuslimina, Allah akakataza Waislamu an qawliha, kulitamka tamko hili, saddan lidhari'a, ili kuwazuia kuizuia njia almushabbaha ya kujifananisha, wali alla yakuna dhari'atan ila an yaquluha alyahud linnabi, na pia isiwe ni njia ya kutamka Mayahudi kumwambia bwana mtume, tashbihan bilmuslimin. Wao nao Mayahudi wakaona sisi tujifananisha na Waislamu, wao pia wanasema ra'ina, yaksiduna biha ghaira ma yaksiduna almuslimun. Mayahudi wanakusudia kile ambacho hawakikusudii nini Waislamu. Waislamu walikuwa wanakusudia kheri, Mayahudi wanakusudia shar. Mtume Allah akakataza neno hili msilitumie, hata kama nyinyi mna malengo mazuri. Hii ndio dini. Maneno haya nenda katika tafsir inaitwa Tafsiru Thamin lilimamaini As-Sa'di wal-Uthaymeen, utakuta pia yameletwa na utaona wanaochuoni wamenukuu katika tafsiri kubwa za wanaochuoni. Ndio maana chini Sheikh Bakar Abu Zaid akasema nenda katika vitabu vya tafsiri, haya nilikuletea hapa yametajwa kwa wazi kabisa. Sheikh Al-Uthaymeen katika faida ya hii, katika hii tafsiri aliyoitaja, mjallad wa kwanza kurasa 175, anasema annahu yambaghi, hakika si vinginevyo au hakika ya jambo ilivyo yatakikana, istimalu al-adabi fil alfaz, mtu kutumia adabu kwenye matamko yake. Yani maana yake ni nini? Ay yutajannaba al-alfaz allati tuhimu sabban, kuepukwa yale matamko ambayo yanaweza kuashiria matusi wa shatman. Liqaulihi ta'ala la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna. Tumeelewana hapo? Na ukiyasoma maneno ya Imamu Saadi katika tafsiri yake ni maneno mazuri marefu na ni mazuri matamu zaidi kuliko haya niliyosoma, lakini naona mmechoka na wakati pia umeisha. Lakini maneno madhumuni ya Imamu Saadi kwamba mtu atakiwa ajiepushe na maneno machafu, maneno yanayofanana na watu wachafu. Kwa tafsiri hii, la taqulu ra'ina wa qulu ndhurna, maneno ambayo ndani yana fuhsh utakuwa uyaache, maneno ambayo yana ihtimali ya maana nzuri na mbaya, wewe usiyatumie. Ndio sheria imetaka hivyo. Mimi mpaka hapa naona niishie hapa. Nadhani tukifanya summary ya mhadhara wetu tumeona kwanza huyu bwana amejigonga, au sio, kwenye neno mshangazi, mara na maana ya kihuni, mara na maana nzuri, mara sio rasmi, mara lifasiriwe kwa maana yake halisi, mara emu haibadilishi nini maana yake kumbe shangazi ni ndugu wa baba. Sasa mama Khadija alikuwa shangazi yako. Yote tumeyaona haya vizuri, na tukaja mpaka kwenye kichochoro chake cha mwisho, maqasidul lafdhi ala niyati al-lafidh, tukaona kaida hiyo sio ala itlaqiha, na si kwamba inaingia kila sehemu, ni kwa yale matamko ambayo mtu atahitaji hapa ulikusudia nini ili hukumu ipite. Na ndio maana utaona mambo ya yamini, mambo ya talaka katika uqudi zaidi, taja masala ya uqudi zaidi, lakini pia sio kwa itlaqi yake. Ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila madha, ila niyya. Kile ambacho kimejiweka wazi, mtu akimwambia mkewe nimekuacha, si mke wangu, haihitajiki tena nia. Najua yenye talaka ipo sarihi na nini na kinaya, lakini ikitamka matamko ya kinaya ataulizwa ima na mashaikh au na qadhi, bana hapo ulikusudia nini kwani? Au mke anaweza kumuuliza. Na katika talaka za kinaya pia ni talaka iliyoandikwa bila ya kukabidhiwa mwanamke. Mwanamke afua au kwenye drawer akuta talaka, nimekuacha si mke wangu. Idi amuulize, hii umeandika wewe ukusudia kuniacha mimi? Sio kwa mke wenza kaja hapa katumbukiza kwenye nini, kapewa mwana, hebu nenda katie kwenye kile kijidraw cha dressing table.
Sababu sio sarihi. Sasa hii wanachuoni wanajua hii maqasid lafdh ala niyati lafdh yatumika wapi, lakini ma tamayyaza binafsihi la yahtaju ila nia. Lakini maneno sarihi ya kufru, matusi, watu hawatazami moyoni, wanahukumu dhahir. Umeyasoma maneno ya nani? Ya Imamu An-Nawawi. Lakini mwisho tukamwambia maneno ambayo yana maana mbaya na nzuri, Uislamu umetaka uache maneno hayo, kama walivyoambua Waislamu, la taqulu ra'ina waqulu undhurna. Tutakuwa tumemaliza, tujamaliza. Sasa aendelee kubabaisha, kufanya kibri, lakini watu washamuelewa. Na hata wale wenzake pia wanamuona haya, kwa sababu wana tabia mbaya ya kunyamaziana. Hiyo ni njia katika njia za watu wa bid'a tumetaja mwanzoni. Sisi hatuna mambo hayo. Sisi sifa yetu, mtu anapokosea akabainishiwa haki atakiwa ataraja. Amekuwa mjeuri, sisi huku tuna muqataa na ndio dini. Yeye anaukataa muqataa kwenye mambo yake pia. Wale wana muqataa, kwa nini hujui kwamba kuna masahaba walitengwa siku 50? Yaani kusoma kwako kote Riyadhus Salihin hujaiona ile kisa cha kina Ka'b ibn Malik. Mziwanda bwana wewe bwana, wewe umesoma vipi sasa? Wale kina Ka'b ibn Malik na wenzao wale walitengwa hawakutengwa? Siku ngapi? Mpaka wake zao wakaambiwa pia warudi majumbani, kwa sababu hawakwenda katika vita ya Tabuk, na wamekuja mbele ya bwana mtume wakaeleza sisi hatuna sababu. Kwa kosa hili walikuwa wanakuja mbele ya bwana mtume. Ka'b ibn Malik anasema namsalimi, assalamu alaykum ya Rasulullah. Anasema na utazama japo ule mdomo wa mtume utacheza au chezi. Halafu ana maneno ya obvious kwa dini na anasibisha dini kwamba Uislamu unadili na kosa, haudili na mfanyaji kosa. Lengo maanake watu wasimtaje Mziwanda, waseme tu labda kama hii mshangazi ni kosa bwana, haifai, asitajwe. Wewe una akili kweli wewe? Hujasoma sawa, makele una. Ndio kule kwetu ambwa akili huna makele. Yaani hata usomi. Hivi tizama watu waliosimamishiwa hadi, walioiba, waliozini. Ukisema Uislamu haudili na mtu, wadili na kosa. Huyu aliyeua akauawa ni mtu au hapa limeuliwa kosa? Yaani ajisemea tunaloambiwa shabaru wamekaa pale, jazakallahu khaira sheikh. Huyo ni shehena, si shekhe bwana. Unajua shekhe? Sema Uislamu hii ni elimu hii. Hawa masahaba waliotengwa, wale waliouliwa, waliokatwa mikono, wale makhawariji waliokwenda wakapigwa kule na kina Ali bin Abi Talib ibn Abbas akaenda kuwanakisha, na makosa yao yamedhibitiwa. Lakini watu, Uislamu pia unadili na mtenda kosa. Acha ujinga wako bwana. Yaani wewe ufanye kosa tuambie ah, wewe umekosea, lakini wewe watuudhi tu, tusidili na wewe. Hata wewe unakubali Mziwanda kwamba mtu kamtongoza mkeo, wewe dili kwa kutongoza, kutongoza ni kosa, lakini mimi sina tabu na wewe. Wewe unakubali. Achia kwenye dini, yani kimaumbile wewe unakubali. Sasa dini iko wazi. Mtume alikuja mtu akazungumza maneno kwa bwana mtume, fanya uadilifu ya Rasulullah. Mtume akamwambia waihak illam a'dil ana man ya'dil, kama mimi sikufanya uadilifu nani atafanya uadilifu? Mtume akatahadharisha masahaba, sayakhruju min dhidhi hadha ar-rajul aqwam, watatoka kwenye kizazi cha huyu mtu watu mtadharau swala zenu mkitazama namna wanavyoswali, funga zenu namna wanavyofunga, lakini wanatoka katika dini kama vile kama yamruqu sahmu min arramia, kama vile mshahara ukipigwa kwenye mnyama aliyowindwa unaingia afu ukatoka sehemu upande wa pili. Ndio namna wataingia kwenye Uislamu afu watatoka upande wa pili. Mtume alidili na kosa tu na mtu mwenyewe. Sasa hayo yote maneno ya ubabaishaji, anataka huruma. Kwa sisi bwana tukwambia Uislamu kuna wakati wa dili na kosa na mtendaji kosa, na mifano tumekupa na ni mingi. Wewe rudi tu wakati wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata wakati bwana Mtume alipotuhumiwa mkewe wa Aisha kazini, haijabainika kosa, ule wasiwasi ili Mtume alidili na kosa tu.
Mtume mpaka anakwenda kwa Mama Khadija, sema ukweli Khadija na Mama Aisha afwan, sema ukweli. Mama Aisha analia, anambia leo nikizungumza ukweli leo wewe hutonikubali, tuache tu. Hapo Aisha yuko kwao kwa babake. Unaona Uislamu eti udili na mtenda kosa. Sijasema Mama Aisha alikosea, nimekuambia hii ni tuhuma tu, na bado mualaja wake ilikuwa ni tuhuma ya alijiwa pamoja na mtuhumiwa pia. Na mahakama za Kiislamu ziko hivyo, mtu kaiba, kuiba ni kosa, na aloiba anakwenda kwenye mbele ya kadhi. Huyu katukana, kutukana ni kosa, na alotukana. Au hakuna hiyo? Sasa itakwambia Uislamu wa dini na kosa tu, sio watendaji kosa. Lengo anatafuta huruma. La, sipowaambia nyinyi mkipindisha tutadili na kupindisha kwenu na nyinyi. Aqulu ma tasma'un. Sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan, barakallahu fikum. Najua nimerefusha muda wenu, lakini mniwe radhi. Ni radhi.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.